Walioko mbele yetu ni mgeni rasmi, mrajisi Baraza la Sanaa, Sensa na Utamaduni, kwa jina na kwenda jina la Mr. Juma Chum Juma. Heshima kwako my brother, Mungu akubariki sana. Nakupendaga mimi mwenzio, nakupendaga sana kutokana na utendaji wako wa kazi. Ukiharibu na yeye lazima asimame na wewe katika kukuweka sawa. Lakini aliyekaa kushoto kwake Mr. Chum naye si mwingine ni katibu wa muziki wa taarabu Zanzibar, naye si mwingine Mr. Simba. Asante sana my brother, kijana mdogo lakini uko vizuri sana, utendaji wako tunauona wote tuliokuwa kwenye tasnia ya muziki wa taarabu. Aliyekaa kushoto kwake Mr. Simba naye si mwingine, wengi tunamfahamu, ulipo na yeye yupo. Utakapofanya shughuli popote pale, basi ujue yuko pamoja na wewe. Kama yeye hayupo, kivuli chake kinatembea na wewe. Mr. Musa Fujo, heshima kwako, nakupenda sana babangu na mimi. Tutakwenda wote Mwera leo. Asante sana. Lakini pia aliyekaa kulia kwake mgeni rasmi naye si mwingine ni Captain AJ Mwangia. Asante sana, yeye ni bosi wetu kwenye upande wa burudani kwenye jeshi la wananchi JWTZ. Asante sana. Bila kumsahau kaka yangu upande wa kulia kwake Mr. Mwangia si mwingine ni Captain NH Alfani. Mungu akubariki sana my brother, uko vizuri sana, utendaji wa kazi tunauona, na ndio maana usiku wa leo Nyuki Modern Taarab tunakwenda kuizindua bendi yetu rasmi. Wakati huu basi naomba nikabidhi maiki hii kwake Mr. Mwangia amkaribishe mgeni rasmi atuzindulie bendi yetu sambamba na albamu yetu nzima. Asante, karibu sana Mr. Mwangia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mrajisi wa Baraza la Sanaa Zanzibar, ndugu Juma Chum, katibu wa Chama cha Taarab Zanzibar ndugu Simba, pamoja na afisa utawala wa bendi Captain Nature Alfan, pamoja na aliyekuja na mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa jina naitwa Captain AJ Mwangia, ambaye mimi ndio nimepewa dhamana ya kusimamia kikundi cha taarabu na pamoja na shughuli za sanaa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hapa Zanzibar. Na tumefanya jambo lililokuwa la busara kuwajumuisha nyinyi wapenzi wetu wa taarabu na muziki huu hapa visiwani Zanzibar siku hii ya leo tarehe 28 mwezi wa 10 kujumuika nasi katika tukio hili la uzinduzi. MC amenipa kazi moja tu ya kumkaribisha mgeni rasmi, na sina maneno mengi sana, kwani maneno nitaongea hapo baadaye wakati nitapokuwa namkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa nasaha wakati baada ya kufanya uzinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe kwa ajili ya tukio adhimu ambalo limetukusanyisha usiku huu wa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Kiongozi wa Nyuki Modern Taarab, lakini pia mkuu wa tawala kakangu Halfan, katibu wa chama cha Taarab Zanzibar kakangu mkaguzi wa sanaa Bwana Musa Abdalla Musa, ndugu wasanii na waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nimetakiwa nifanye jambo moja na sio kuzungumza. Wakati wa kuzungumza kwa mujibu wa ratiba nimekumbushwa upo. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza wakati ukifika. Ila hapa kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kutamka wazi kwamba bendi hii ya Nyuki Modern Taarab pamoja na albamu yake ya Nyamaza nimezindua leo hii rasmi. Imani yangu ni kwamba uzinduzi huu uliofanyika sasa hivi ni rasilimali muhimu ndani ya jeshi letu la wananchi. Kwa hiyo nisiseme mengi wakati huu. Nashukuru sana.
Makofi kwa mgeni rasmi.
Asante, naomba tuongeze makofi mengi sana na shangwe kwake mgeni rasmi. Asante sana. Na nukuu, mgeni rasmi ndio kasema, na yeye mimi naweza kutamka kwamba ndiye kauli ya mwisho kwa upande wetu sisi wasanii, kuanzia wanamuziki wa dansi, wale ambao tunapiga taarabu, na hata kwa wale ambao wana tamaduni nyingine zote, iwe ngoma za asili ama huwa unapiga ngoma nyingine ya aina yoyote. Mrajisi kama mrajisi, yeye ndio kauli ya mwisho. Asante sana, Mungu akubariki sana mrajisi, Baraza la Sanaa, Sensa na Utamaduni. Tumepewa kijana mdogo, lakini si mdogo kiumri, bado ni kijana, lakini ni mkubwa sana kifikra. Sisi ambao tumefanya kidogo kazi kwa muda mrefu kwenye upande huu wa muziki wa taarabu, tunajua utendaji wake wa kazi. Mungu akubariki sana tena sana. Shabani Keyboard, taratibu naomba tumsindikize kwa muziki wa taratibu. Mrajisi Baraza la Sanaa arudi kwenye kiti chake, aone bendi aliyoizindua sambamba na albamu nzima ya Nyamaza. Wamekuja kuinyamazisha, lakini mambo ni mazuri sana. Asante sana director, tende kazi Shabani, tumsindikize Fagia, tumpeleke mgeni rasmi. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana director wangu Shabani, asante sana namna hiyo.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.